Mheshimiwa mbunge wa Bura, Mheshimiwa Somo yangu Ali Wario, County Commissioner wetu Bwana Rioba, County Commander wetu wa Police Bwana Karisa, DCC wetu, waongozi wote ya siasa, security team, wananchi wa Bangale, assalamu alaikum. Assalamu alaikum tena. Basi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii. Kidogo mnyamaze kidogo kidogo.
Hiyo mic, hiyo mic.
Nachukua fursa hii kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa leo. Bwana County Commissioner, tuliambiwa kwamba sherehe itaanza saa 3. Tulirauka kutoka Nairobi kukuja hapa. Au ni sauti
Imerudi, iko sawa hivyo? Eh, iko sawa. It's all right. Yeah.
Haya, tumerauka kwa sababu tunajua RC akituambia mkutano ni saa 1, hata tunashangaa natoka Mombasa saa 1 ako hapo. Mara nyingine sisi tunachelewa, nilifikiri ni mkutano kama hiyo tukarauka, lakini bahati mbaya ulikuwa na mkutano mwingine. Nikifika hapo tukiongea ndio namaliza mkutano hola. Kwa hivyo nakupongeza sana pamoja na timu yako ya security kwa usalama ile iko Tana River hii. Pia napongeza ndugu yangu somo yangu Bwana Ali. Ali alinialika kawa sherehe hii, sisi tuko na jina moja pamoja na mbunge hapa. Kazi ya chief ni kazi ya usalama, sio kazi ya siasa. Wewe wanasiasa wote ni wako, kila mtu, kila kabila ni wako, kila mtu aina dini yote ni yako. Kwa hivyo wewe hakikisha umefanya kazi ya usalama ambayo ni kazi ya serikali. Mambo ingine, ile kazi una sign mambo ya birth certificate. Birth certificate ile una sign, unaweza kujenga nchi hii ama kubomoa nchi hii. Kwa hivyo uhakikishe birth certificate unasainia watu wa Bangale location. Usisaini hata wale location ya jirani, usainie watu wa Bangale location, kwa sababu Bangale hii tunatarajia ikue kama Garissa, si ni kweli? Mimi napongeza hata mbunge wenu kwa kuleta stima hapa. Sasa kazi imebaki ya Bangale, ikipatikana maji, tunajua hata Garissa itapungua, itakuwa Bangale ni mji mkubwa sana. Sawa sawa. Mambo ingine, hii msimu wa siasa tudumishe amani, kwa sababu siasa ni miaka 5. Sisi wengine tulipigiwa kura miaka 5, saa hii inaisha. Saa hii wale wadosi matajiri wote ni nyinyi. Sisi ndio mnatuandika kazi. Wewe ndio utaweza kuandika kazi mtu wa kukusaidia ama mtu wa kukufeli. Unaelewa hivyo? Hata nafasi ya rais ikifika mwezi wa Agosti itakuwa vacant, si ni kweli? Nafasi ya deputy president itakuwa vacant. Governors, MPs, women rep, senators mpaka MCA, si ni kweli? Wale matajiri wa kuandika kazi, sisi ni nyinyi wananchi. Sasa inategemea nyinyi ndio mchague kiongozi ambaye atawaletea maendeleo, atawaletea amani na umoja wenu. Kwa hivyo hiyo ndio wosia wangu. Mnajua moko yangu tunafanya kazi pamoja, ametufundisha kazi, tuko pamoja Nairobi, lakini sisi sote tuko na laini yetu pande hiyo. Mimi niko pande ya Azimio, yeye ako pande ya Tangatanga, si mnaelewa hivyo? Sio ni demokrasia? Lakini mimi na yeye ni wandugu, hatuwezi tukakaruzana. Sasa nyinyi hapa chini, kwa nini mkosane? Si kura ni yako? Si unampigia yule unamtaka? Kwa nini mkosane? Mimi nasikia maajabu sana Tana River na County Commissioner. Makabila zote wanachagua candidates. Candidate kwani akienda huko anahudumia kabila? Si anahudumia wananchi wote? Hiyo kwanza sio sera mzuri. Tunataka wananchi wakae na fursa ya kuchagua waongozi. Hiyo mambo ya kikabila, hii kabila hii inachagua hii, hiyo ni kitu imepitwa na wakati, si ni kweli? Kwa hivyo mchague kiongozi, msichague kabila. Mimi ni wasia yangu hiyo. Ya pili, bwana County Commissioner, sisi tunashukuru rais wetu ametupatia nafasi nyingi katika serikali.
Ametupatia county commissioner Embu alikuwa Abdullahi Galgalo. Saa hii amepelekwa county commissioner kule Nyeri. Katika Coast Region tunafaa kuwa na regional commissioner moja. Katika Coast Region saa hii mtu mkubwa zaidi ambaye ako na ujuzi ni Abdullahi Galgalo. Tunaomba rais wetu, nafasi ya Coast Region saa hii tunataka regional commissioner wetu apewe Abdullahi Galgalo. Si namna hiyo wananchi? Ama namna gani? Kwa sababu Abdullahi anafanya kazi mzuri. Ametupatia CAS wa Interior, ametupatia nafasi wa commissioner huko Comesa kina Mungatana, nafasi nyingi, ma DCC wengi, mpaka juzi nilikuwa huko Kajiado. Tuko na ma ACC vijana walikuwa walimu hapa. Tunashukuru rais wetu, na sisi tuko na yeye, tutaungana na yeye kwa hii miradi yote ya maendeleo anatuletea. Mimi nawaombea tu nyinyi watu wa Bangale muishi kwa amani. Sawa sawa? Mtaishi kwa amani? Hebu mnionyeshe kwa mkono amani. Asanteni sana.